Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, safari yetu ya kusafiri na kitabu cha kwanza katika vitabu vya lugha ya Kiarabu, kwa maana juzu ya kwanza katika kitabu Durusul Lugha al-Arabiyyah li ghairi an-natiqina biha, imefika mwisho, imefika ukingoni, imekoma ufukweni na tumekitananga kwenye juzuu hiyo ndani ya somo la 23, tukiwa tunamalizia na hitimisho au muktasar wa somo la 23 pamoja na hitimisho. Somo la 23, kama mnakumbuka, tumesoma lengo moja tu, nalo ni jarru almamnu'i min as-sarfi. Jarru almamnu'i min as-sarfi, kulijarisha jina ambalo halikubali kuingiwa na tanwini. Jina ambalo halikubali kuingiwa na tanwini kawaida huwa lijarishwe nalo kwa kasra kama majina mengine. Kawaida ilikuwa lijarishwe kwa kasra kama majina mengine, lakini kwa sababu ya kuto kuingiwa kwake na tanwini, basi halitajarishwa kwa kasra tena. Muda wa kuwa limekaa mahala pa kutiwa kasra, basi halitatiwa kasra, litatiwa fatha. Ile fatha itakuwa ni alama ya irabu ya niaba iliyoshika nafasi ya kasra, kama tulivyotoa mifano mbalimbali kwenye darasa zilizotangulia. Kwa hiyo litatiwa fatha. Fatha itakuwa niaba ya kasra, isipokuwa kwenye hali hizi mbili. Hali ya kwanza likiwa limekaa hali ya kuwa ni mudhafu, limekaa hali ya kuwa mudhafu, litatiwa kasra, litajarishwa kwa kasra kama kawaida. Au limeandamiwa na al, ile lamu taarif limeingia pale, basi hilo jina ambalo mamnuu min as-sarfi lolote lile litajarishwa kwa kasra endapo likiwa hali kuepukana na moja kati ya hali hizi mbili. Ima hilo hapo hilo jina lilipokaa limekaa ni mudhaf, au lilipokaa limeingiwa na al. Na tukayatoa maneno na maelezo mafupi sana ya Muhammad bin Malik rahimahullahu ta'ala aliposema wajurra bil fathati ma la yansarif ma lam yudhaf au yaku ba'da al-radif, katika kitabu chake Al-Khulasa au Al-Alfiya. Anasema jarisha kwa fatha lile ambalo haliingii tanwini, lijarisha kwa fatha likiwa limekaa mahala pa kutiwa kasra, basi usitie kasra, tia fatha, ndio jari yake. Kwa sharti lipi? Ma lam yudhaf, muda wa kuwa si mudhaf, halikuwa mudhaf, pale lilipokaa si mudhaf. Likiwa mudhafu ilaihi huko haina shida, utapata kauni kama kawaida, lakini likiwa si mudhaf, basi utalijarisha kwa fatha. Au yaku baada al-radif, au halikuwa baada al likaandamia ile jina, baada al tu likaandamia ile jina, limeingiwa na al. Pia ikiwa hakuna al pale utalijarisha kwa fatha. Lakini kwa maana mafuhumu al-kalam fahawa al-khitab, mafuhumu yake kinyume chake ni kwamba yakiingiwa majina haya, yakiingiwa na al, likiingiwa na al au likiwa limekaa mahala pa mudhafun, sio mudhafu ilayhi, mudhafun, yatajarishwa kwa fatha, yatajarishwa kwa kasra kama kawaida. Na mfano tulitoa sallamtu ala ahmada, sallamtu ala al-ahmadi, sallamtu ala ahmadikum, sallamtu ala ahmada. Unamjarisha kwa fatha kwa sababu halina al na wala si mudhafu. Likiingiwa na al utasema sallamtu ala al-ahmadi, au kama ni mudhafu utasema sallamtu ala ahmadikum, nimemsalimia Ahmadi wenu. Kwa hiyo haya ndio ambayo ameeleza, na kuna faida nyingi na tambihi nyingi. Miongoni mwa tambihi na angalizo ni kwamba mara nyingine inawezekana ikaenda kinyume na vile ulivyozoea. Jina ni kweli mamnuu min as-sarf, halina al wala halikukaa mahala pa mudhaf, lakini pia unaona kwa nini halikujalishwa kwa fatha. Inawezekana likajalishwa kwa kasra au likaingiwa na tanwini, hasa hasa kwenye upande wa dharura za kimashairi, kama alivyosema tena Ibn Malik katika khulasa yake, waliltirarin au tanasubin surif dhul man'i wal masrufu qad la yansarif. Na kwa sababu ya dharura au kwa sababu ya kuwafikiana na kuendana yale maneno mwisho wake, basi jina linaweza likatiwa tanwini.
Jina lisilokubali tanwini linaweza likatiwa tanwini. Jina lisilokubali tanwini linaweza likakubali tanwini katika hali za kimashairi. Kwa nini? Ni kwa sababu mashairi au ni kwa sababu ya muafaka wa yale maneno mwisho wake vituo vile. Kwa hiyo ikatiwa tanwini au ikatiwa jari, ikatiwa kasra, jina ambalo dhulmani lilokuwa halikubali tanwini iliyozuliwa. Wal masruf, na hivyo hivyo ambalo linakubali tanwini, qad la yansarif, huenda pia lisikubali tanwini, lakini sababu ni dharura za kimashairi. Pia kuna majina ya makabila, kuna majina ya miji. Kama jina itakusudiwa kabila au itakusudiwa sehemu maarufu au al-um, basi itakuwa pia halingiwi na tanwini. Na kama itakusudiwa mtaa au sehemu au ab, itaingiwa na tanwini. Labda kupatikana na sababu nyingine ya kuzuiwa kuingiwa na tanwini. Hayo yako wazi, sitaki kuyaingilia. Yanapatikana kwenye Hamul Hawami, kwenye kitabu cha Hamul Hawami cha Imam Suyuti. Utaona kadhalika Al-Fakihi ala Qatr an-Nada na An-Nahwu al-Wafi pia utayakuta hayo. Almuhimu wal aham, hali ndio hiyo. Nadhani hitimisho liwe hivyo. Nachowatakia kwamba fuatilieni lugha ya Kiarabu kwa sababu ni lugha nyeti, ni lugha mama, ni lugha ya kumfanya mtu kumkomboa kwenye utumwa wa kutokumwabudu Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ataifuatilia dini yake, ataisoma vizuri kwa sababu ya lugha aliyokuwa nayo ya Kiarabu. Na dini ya Allah jalla waala haisomi kwa lugha ya Kiingereza. Dini ya Allah haisomi kwa lugha ya Kijapani. Dini ya Allah haisomi kwa lugha ya Kiswahili. Dini ya Allah haisomi kwa lugha yoyote ila kwa lugha ya Kiarabu. Hizi lugha nyingine zote ni wasail za kuweza kufikia angalau ujue mambo yanayofungamana na hali yako. Lakini cha msingi unatakiwa hasa ukae chini usome lugha ya Kiarabu vizuri kabisa, ili ufahamu Qur'an na ufahamu Sunna, ufahamu hadithi sahihi. Kwa sababu kufahamu Qur'an au kufahamu hadithi sahihi au kufahamu hadithi zilizokuwa si sahihi ni kunahitajika msaada mkubwa wa lugha ya Kiarabu. Bali wengine wamefikia kwenye wajibu wa kuisoma lugha ya Kiarabu ili ufahamu dini yako, na kusoma ni ibada. Kwa hiyo watu wajipinde, watu wajitahidi kwenye hilo kidogo kidogo. Insha Allahul Karim Mannan. Tuishie hapa, ikiwa leo ikiwa ni siku ya Jumatatu. Muda huu ni muda wa dhuha au unakaribia kutoweka muda wa dhuha, yani kwa maana saa 6 sasa kasoro dakika 10, saa 6 kasoro dakika 10 ama 11 tunahitimisha, ikiwa ndani ya tarehe 13 mwezi wa 8 Shaaban mwaka 1443 Hijiria, sawa na tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020 mwaka 2022 tunahitimisha kitabu chetu hiki biidhnillahi karim nani. Tutaendelea tena kwenye kitabu kingine cha pili baada ya kuwa kitabu cha kwanza kimefanyiwa mazoezi yake vizuri. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu khairal jazaa, wallahu a'lam. Muomba Allah tabaraka wa taala ajalie yale tuliyosoma iwe ni sababu ya kuijua dini yetu na kuihifadhi dini yetu. Wallahu a'lam.